Fiti huyu bwana Aslay njoo hapa. Tunaitana kikubwa. Ili mradi kutimiza ajenda.
Sawa sawa. Bwana, shukrani sana.
Bwana, karibuni sana. Tuko pamoja tarehe 28, msikose. Oa hilo jambo kubwa.
Maisha.
Na tarehe Tabata Hoteli pale, Tabata Hoteli Tabata pale pale. Kama tulivyofanyia audition ya kwanza. Kwa hiyo pale ndio naenda kumalizikia jambo. Na litafanyikia nje pale kabisa. Kwa hiyo hamna mtu kupita. Alile mundu kubwa tu.
Ukiachana kuja kumsupport Aslay leo huwa mnakutanaga, lakini maybe supporting zingine.
Support tunapeana kwa namna moja au nyingine, lakini kwenye kuonana si kwamba mara nyingi tu huwa tunaonana na kuto kuonana onana, kwa sababu tushaingia kwenye mifumo tofauti. Kila mtu ana harakati zake, anaingia kushoto, anaingia kulia. Kunapomata tunaweza kukutana, kunapokuwa na jambo la mtu au shida mtu bwana, tunakutana pamoja, tuna discuss kama familia, sababu sisi tushatoka tena kwenye urafiki, tushatoka kwenye ushikaji, sasa ni ndugu ambao tunatembea pamoja. Hata kama nizeeke mimi, mtoto wa Aslay atakuja kunizika.
Yes.
Sasa sisi ni familia. Kwa hiyo popote utakaponiona mimi, kama hujaniona mimi niko na Aslay, basi tegemea basi siku yote utakuja kumuona au kuniona naye pia.
Sasa performance ilikuwa nyama sana.
Ilikuwa kizazi mimi uzuri hatubahatishagi na hatukuwahi kufanya mazoezi tena toka Yamoto Band ivunjike. So pale tulipofanya tumefanya kama surprise na kila kitu kwa kinatoka pale.
Eh bana. Ile mashapiano kufanya mazoezi?
Hakuna mazoezi yote. Sasa tunafanya vipi? Ah, sio ni wako huko sasa watemeka Tabata Tabata hivyo.
Ah. Sasa. Nimeona mabantu pia wamekuja leo, nikakumbuka kwamba walikuwepo kipindi nyinyi mnapiga benda, walikuwa kuna
Wadogo zetu. Kwa hiyo ni support kuja kumsupport brother wao.
siku hizi vipi kwenye huo udogo?
Ni wadogo zetu, hata kama wazeeke bado ni wadogo zetu. Mimi ni mkubwa kwao, sisi pia tumewalea wale. Tumewalea toka kwa hivi, kwa urefu urefu tu, lakini wanajua brother.
Respect zipo kama kawaida.
Bwana, kama kawaida. Bwana, kitu tunakaa mbali.
Eh? Ama basi big blessed.
Tukiwa tunaelekea kumaliza, msimamo wa Beka kwamba yani haiwezekani kurudi. Kwa upande wako wewe ni vivu vipi?
Ya moto hakuna isipokuwa wewe utakuja kutuona tu kama hivi. Mimi kwa jambo langu utaona tu wasanii ya moto ambao tuko nao kuja kusupport kwenye jambo langu. Na mimi pia utaona nikisupport kwenye jambo langu. Tushakuwa familia tena. Isipokuwa sasa tumeishi kwenye misingi ya familia, ila tunatengeneza njia tofauti tofauti za kutafutaji wa riziki. Kwa kuna jambo pamoja, bwana mwanangu, bwana na fit, bwana
Fresh.
Kwa sawa? Bwana, tuko ya house hapa baada ya performance kubwa ya zile ngoma 100 za Aslay kwenye miaka 10 yake ya mziki. Performance tumeiona kwa Beka Flavour pia, lakini pia tumeiona kwa Yamoto Band ambao walikuwa wakifanya vizuri kipindi hicho. This time around wako hapa, tutazungumza nao, tutapiga na story baada ya performance. Inakuwaje?
Kama kawa ni aje?
Sawa, uko vizuri?
Good kabisa.
Fresh?
Poa poa.
Mambo yanaenda?
Unyama.
Mmeua sana, mmenyosha sana.
Tunashukuru sana mwanangu, tunashukuru sana.
Kabisa.
Yeah.
Wakati audience wanatoa vibe baada ya kufanya ile performance yenu wa pamoja ya zile ngoma zenu za Yamoto Band, nyinyi huwa mnapata feelings gani zaidi?
Tunasikia vizuri kwa sababu si ni kawaida yetu. Before bendi haijavunjika tulikuwa tukiperform sisi vibe inakuwa ni ile ile. Kwa hata leo watu tumewakumbusha kitambo kile, kwa hiyo wameonyesha vibe ile ile kama walimisi sana vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi tumejisikia fresh, faraja safi kabisa. Tumeenjoy yani.
Amwazi labda ya mambo yarudiwe nini ya?
Haiwezi kurudiwa hayo mzee. Yaani hiyo ishapita, hiyo ishaondoka. Sasa kila mtu ana mitikasi zake, lakini panapotokea jambo kama hili la kusapotiana na tupo hatuna misha zingine, lazima tusapotiane kwa sababu hatuna vita sisi.
Kabisa.
Yeah, lakini kurudi tena hiyo mtu akifa anafufukaga mwanangu.
So kweli.
Uongo.
Sahihi. Kwenye hizi ngoma 100 za Aslay katika miaka yake 10, nafikiri Beka nayo utakuwa umepita katika njia hizo hizo. Lakini Aslay ameuthubutu, ameweza kufanya sawa, kuna management na kila kitu, lakini vipi labda upande wako wewe Beka?
Mimi nafikiri kwa yeye amekaa na management yake amefikiria kufanya kitu kama hiki na anastahili kufanya kitu kama hiki, kitu kikubwa, anastahili pongezi. Kafanya kitu kikubwa sana kwa sababu hamna msanii ambaye ameshawahi kufanya. Kwa upande wangu mimi nadhani hiyo ni mitikasi yangu mimi sasa mingine ambaye mimi na uongozi wangu tutadiscuss tuone tunafanya kitu gani kingine cha tofauti. Kwa sababu bado tupo hai, tunaendelea kufanya game, tunaendelea kuimba. Kwa hiyo kuna siku na sisi tutaandaa kitu chetu tutakifanya kwa ukubwa. Lakini siwezi kusema lini na kitu gani. Yeye kashafanya hiko cha kufanya kikubwa na stahili pongezi. Kama hivyo. Na mimi ikifika time yangu nitatangaza nafanya jambo langu. Sio lazima nyimbo 100 au 10 au hivyo. Nitafanya kitu, vitu ni vingi vya kufanya. Yeah.
Sawa sawa. Enoki, inakuwaje?
kama kawa.
Uko vizuri?
Yeah, niko poa.
Nyosha sana.
Yeah, fresh.
Bana, katika performance pale ukazungumzia swala lako kwamba kuna EP this coming inakuja.
Ya tarehe 28 sina EP. Ya tarehe 28 ninatambulisha bendi yangu. Yaani ndio uzinduzi wa bendi yangu. Na nilianza shindano langu muda tu toka mwezi uliopita Na namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi kidogo tumefikia hatua nzuri. Na leo tulikuwa kwenye hatua ya robo na nusu finali leo. Kwa hiyo tumekamilisha leo. Kwa hiyo tunaingia kwenye ungwe ya finali ambayo itafanyika tarehe 7. Lakini uzinduzi wa bendi pia utafanyika tarehe 28. Kwa hiyo mimi niwakaribishe bwana wote bwana, wana media kwanza nyinyi, kwa sababu nyinyi bila nyinyi sisi hamna kitu chochote, kwa sababu hamna mtu yote angeweza kutujua bila nyinyi. Kwa hiyo ningeomba sana nguvu yenu sana itumike pia kuweza kusupport kwenye jambo hili, kama mlivyo support ya Moto, kama mlivyo msupport Aslay leo, pia msupport pia Enoki pia. Lakini licha ya hivyo pia nia yangu pia kuweza kusaidia pia vijana wenzangu pia ambao wana uhitaji. Ndugu zangu wanaamua na wameamua kupita njia yao, na mimi nimeamua kupita njia yangu ambayo naona kabisa kwa namna moja nyingine naweza pia nikatengeneza story ya kizazi changu mimi baadaye.
Kuna kipindi uliswitch Enoch kutoka kwenye kuimba ile bass ambayo tulikuzoea kule ya Moto Band, ukawa unajaribu kuimba sauti fulani hivi line line, lakini kuna kipindi tena ukakata Enoch kwa kama umepoa hivi.
Sababu kubwa ni kwamba kuaminisha kwanza raia. Unajua kuna watu wengi waliamini mimi naimba bass tu. Yaani bass tu, na waliamini kwenye ya Moto Band, kwa sababu kwenye ya Moto Band ilibidi mimi niwe naimba bass. Na ni bass kwa sababu kuleta utofauti na kuleta ladha. Kwa hiyo si kama mimi naimbaga bass tu. Mimi naweza kuimba na naweza kutwist, mimi naweza kuimba muziki wote na naweza kuimba sauti yoyote. So tutaweza kuona kwenye hatua inayofuata baada ya bendi, kwa sababu tutakuwa kuna nyimbo za bendi, kutakuwa kuna nyimbo za kwangu mimi mwenyewe pia, kwa sababu mimi ndio nitakuwa ndo CEO wao. Kwa hiyo kila kitu tutakachofanya. Kwa hiyo mtaweza kuona vitu vingi sana. Sio tu bass, sio tu
Jones, mambo yakawa mengi mitandaoni huko.
Mna paniki, msipaniki bana. Unajua nini? Khaligraph fulani alikuwa very Kenya alianzisha haikuwa kitu mbaya. Unajua hip hop kwanza kitambo imejulikana kuwa ni kitu ya kusema niseme, unajua. Na for a while ilikuwa imenyamaza, si kitu mbaya. Na hata mimi vile alianzisha nilikuwa na feeling kama alikuwa ameongea vibaya, lakini for real hip hop inataka hivyo. Na hata mimi after alianzisha ndio nikaona watu wengi wametokea ku reply, nika realize ah, kumbe kuna watu wengi hivi da. Yani hiyo ndio first thing nataka hivyo yani. So I don't think alikuwa ameongea kwa ubaya, alikuwa amesema tu yani watu tusiende sana kule nje tukasahau sound yetu. Unajua kuna sound yetu tuko nao East Africa yenye saizi wametumilika, wazungu zile ma awards zinatumilika saizi, unaona? So ni time yetu. So I don't think alikuwa anaongea kwa ubaya, alikuwa anaongea kwa uzuri.
Sasa
So hata mkijibu mjibu kwa uzuri tu yani.
Na pia ngoma zenu zimekuwa ngoma ambazo zinatoa inspiration kubwa sana kwa jamii. Kwenu nyinyi hapo mnafikiri mnawatouch vipi mashabiki zenu kutokana na ngoma zenu zinakuwa zina inspiration kubwa?
I mean, kufanya muziki yani, the first thing as an artist, if you see the song ina touch yani life ya msee directly, that's inamaanisha nimeachieve.
Yeah.
Unajua yani kuna nyimbo ambazo unafanya nyimbo inaguza mtu yani kwa roho, yani kama utapata mtu alikuwa anataka labda kujiua ama mambo kama hayo yani, lakini akasikia nyimbo ikamrudisha yani off the edge. Yani, to us yani that's everything, unajua.
Na pia mshawahi kufikiri kufanya hatua ndani ya Afrika na nje ya Afrika?
Big time.
Yeah man, yeah man, yani ndio sasa yani.
Ndio tumeanza. Tunaanza. Tunaanza Tanzania. Ndio tumeanza na Tanzania.
Tumeanza sasa, tuko ndani sasa yani kabisa.
Na pia labda Aslay kashawahi kuwashirikisha kwenye kuandika baadhi ya ngoma zenu?
Kwa kweli tumefanya nyimbo na Aslay by the way kadhaa. Yes, ambayo hatuwezi sema kwa sasa yani sana.
But
sawa.
Lakini tuko na
Sasa juzi hapa bwana, wakati Platnumz anaonyesha kumpa zawadi ya cheni Mbosso, Otile Brown akaja mitandaoni akasema kwamba you guys acheni kuvaa vitu fake. Sasa Wakenya mpo hapa, naona mmekula vyeni yenyewe.
nashukuru umeuliza maswali manake.